Kitu ambacho amekifanya Haji Manara katika sikukuu ya Eid, natumaini ni kitu ambacho kinafaa kuwa mfano wa kuigwa vizuri sana kwa waajiri mbalimbali ambao wameajiri watu, iwe ni katika sekta binafsi lakini pia hata serikali, kwa sababu Haji Manara akiwa katika kati ya moja wale waajiri wapya, lakini amewatreat vizuri sana wafanyakazi wake katika msimu huu hapa wa sikukuu. Si mnajua kwamba Haji Manara ana media yake ya mtandaoni inaitwa Manara TV. Sasa unaambiwa kufuatia sikukuu hii hapa ya Eid, Manara ameweza kuchukua jopo lake zima la wafanyakazi wa Manara TV, ikiwa ni pamoja na watangazaji, macameraman, watu wote ambao wanahusika katika production, and then amekuja kula nao hapo nyumbani kama unavyoweza kuona hivyo. Kwa hiyo hapo kuna watangazaji, kuna macameraman, macamerawoman wako hapo, maeditor wako hapo, na wamejumuika pamoja na ndugu Haji Manara, mke wake, watoto wake, yani anakaa nao vizuri sana. Na of course wamefurahishwa pia na kitendo cha bosi wao kuweza kufanya hivi, ikiwa ni katika mwanzo kabisa wa kufanya na Haji Manara kazi. Imagine ndo mwanzo tu wa kazi, lakini bosi anawafanyia vitu vizuri kama hivi. Yani hata kama ungekuwa ni wewe basi hiyo kazi ungeishikilia kweli kweli, kwa sababu tumeshazoea kuona mabosi wengi wakiwa ni wakaksi, yani wakali, wanyanyasaji, yani mtu hata unamwambia unaumwa lakini hakuelewi, hataki wewe upate muda wa kupumzika, anachotaka ni kazi yake iende mbele tu. Lakini kwa upande wa Haji Manara imekuwa tofauti kidogo. Ameshare hiyo clip ya video hapo and then akaandika ujumbe unaosomeka kwamba bado tuna upya na ugeni sokoni, ni media inayoanza kukua na tupo katika stage ya kuanza kutambaa, hivyo inatupasa kutengeneza bond baina ya staff na uongozi mara kwa mara. Mnapokutana like this, mkala, kunywa pamoja, mkaongea kwenye mazingira ya nje ya ofisi, inasaidia sana kuandaa stafu wawe tayari kwa utumishi uliotukuka. Policy, mipango na mwelekeo wa kampuni inabidi iingie kwenye mioyo yao kwa kujenga ukaribu kama huu. Yes, CEO Sheikh Bugatti Maktoum na staff wa Manara TV jana nyumbani kwa Sheikh katika kusherehekea Eid el-Fitri Bahari Beach. Huo ndio ujumbe ambao Manara ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kuelekea katika ama kuadhimisha sikukuu hiyo hapo ya Eid el-Fitri. Lakini pia kuna picha ambazo zimepigwa za kumbukumbu zilizopigwa katika hiyo sikukuu, ambapo wafanyakazi wanaonekana wakiwa wamekaa sebuleni kwa Haji Manara. Unaona jinsi gani ambavyo bosi hana ubaguzi, kwa sababu huwezi kuingia katika nyumba ya bosi mwingine alafu ukajitawala kama uko nyumbani kwako, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kwa Haji amejua kuishi vizuri sana na watu wake, amekutanisha ndugu pamoja na wafanyakazi, familia, na yeye mwenyewe amejumuika na wao, wameweza kuongea na vitu vingine vingi vikafanyika. Lakini pia ukiachilia mbali tu kuwa karibu na staff wake katika kipindi hiki cha sikukuu, inavyoonekana ni kwamba Haji Manara anaishi vizuri sana na staff wake, yani haishi kama bosi tu, lakini yeye mwenyewe amekuwa ni mchapakazi, mwajibikaji. Kwa hiyo umeshamuona Manara katika vipindi kadhaa katika hiyo TV yake ya mtandaoni akiwa anaviongoza yeye mwenyewe, ikiwa ni pamoja na interview na vitu vingine. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Haji Manara yuko vizuri sana katika kusikiliza na kutenda kuliko katika kuamua tu. Kwa hiyo anasikiliza ushauri, lakini pia ana cabinet nzuri pia ya kuweza kumshauri. Kwa hiyo anafanya vile vitu ambavyo vinaleta tija kwenye kazi yake, kwenye ofisi na mwenendo wa biashara kwa ujumla, kwa sababu kama unavyojua biashara mtandaoni siku hizi imekuwa ni ngumu, ina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo inahitaji ubunifu wa hali ya juu na huwezi kubuni ukiwa peke yako. I hope Manara ana timu yake ambayo inamsaidia kubuni na kuendeleza hiyo TV yake ya mtandaoni, and of course wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa mno, na ndio maana mnaweza mkaona matokeo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Ukipita katika ukurasa wa Haji Manara wa YouTube utagundua kwamba huku kazi inafanyika na inafanyika kweli kweli na inaenda vizuri, hasa kwa sababu hii TV yake inajihusisha na masuala ya entertainment. So ukiangalia utagundua kwamba content zimekuwa zikipostiwa mara kwa mara, na japokuwa ni mpya na changa, lakini kuna baadhi ya content zimepata views wengi sana sana sana, japokuwa bado hii video, I mean hii media bado ni changa, lakini views ni wa kwenda yani. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba Haji Manara ana bonge moja la timu ambalo liko behind, ambalo linahakikisha kwamba kazi katika Manara TV inaenda vizuri. Hawa wote unaoona hapa ni staff katika hiyo Manara TV. Ameandika kwamba kutoka mchana wa Idi jana hadi usiku tulipopiga picha ya pamoja na staff wa Manara TV, full shangwe, full mibata mzinga, full madegeje, Full happiness. Kiufupi ilikuwa full mimi na my new family. Nilienjoy sana kuialika hii timu nyumbani kwangu jana kusherehekea sikukuu. Unawajua vizuri watu wako kwa ukaribu na unajifunza pia vitu vingi tofauti kutokea kwao. Mipicha picha ya jana kwa Sheikh Maktoum, nenda katika page ya Manara TV na anakuambia na wahi zake Nigeria mida hii, inshallah tutapata matokeo mazuri. So timu yake ukiangalia kwa haraka haraka watu hao ni zaidi ya 20, ambapo kila mmoja hapo ana kazi yake ambayo anaifanya katika hiyo TV ya mtandaoni ya Manara TV, na ambapo unaona wanapata picha nzuri, picha yenye sauti nzuri, content nzuri zenye ubunifu. Hao wote ndio watu ambao wanasababisha mambo hayo hapo yaweze kutokea. Lakini pia siku yake haikuisha bila kumshauri Nandy kufuatia lile sakata lake. Jamani, Haji Manara naye pia aliweza kutoa la kwake la moyoni, ukizingatia tuko katika msimu huu wa sikukuu ya Eid, sikukuu ambayo ya utakatifu. Kwa hiyo Manara naye akaona si vibaya basi kama atayaweka sawa haya mambo. Na mkumbuke kwamba Haji Manara na Diamond Platnumz ni marafiki wakubwa sana. So ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Nandy, mdogo wangu, shemu wangu na rafiki yangu, jana umeniangusha sana na sitegemei urudie tena kulalamika na kulia kisa eti umesemwa. Utaachaje kusema wakati wewe ni superstar bana? Nani alikuwa anakusema ulipokuwa kwenu Pareni sijui cha gani huko? Unasemwa kwa kuwa wewe ni mtu maarufu na celebrity. Unasemwa kwa kuwa wewe ni Nandy na sio Nandela. Otherwise ungebaki kijijini tu uchemshe viazi kama utasemwa na mtu. Unasemwa kwa kuwa una kitu. Ungetaka usisemwe basi ungebaki raia wa kawaida mtaani. As long as umechagua maisha ulionayo sasa hivi, basi ni lazima usemwe, yani utake usitake. Na waja hawapangiwi ile kusema, waache, ni haki yao cause wewe ni Nandy. Kisha akamtagi Diamond Platnumz na kuandika kwamba kwani Diamond Platnumz kasemwa na wangapi na kasemwa mangapi? Kafa, kaathirika na nini zaidi ya kukuza jina lake na kuendelea kuwa star? Umesemwa hadi na amesemwa hadi na aliyowasaidia na kuwapa maisha. Kimepungua nini kwake? Wewe unasemwa kuliko mimi. Lipo kundi likilala likiamka ni Haji tu. Wamenipunguzia nini mimi zaidi ya kuonyesha how Haji is big? Yupo dada anajiita wa taifa. Ishapita wiki bila kuandika jambo kuhusu mimi. Mara nimechafua hali ya hewa, mara nimempiga mke wangu, mara mimi muhuni na kaza ovyo mademu. Kapata nini? Nini kimeathirika katika porojo zake za kutafuta riziki? Sana sana anakuza my brand. Wenzio hata tukiposti Ijumaa karibu ama tukiposti Ijumaa karimu au Idi Mubaraka tunasemwa. Hata hii posti yako nayokushauri hapa kwa nia njema tu kuna kuku watanisema. Unawezaje kuchukia kusemwa au kuwapangia walimwengu matumizi ya midomo yao? Tumechagua wenyewe life hizi za umaarufu, hatuna haki ya kuwazuia midomo yao tena. Haifai kuwalazimisha watuseme kwa mazuri tu, waache waseme na waseme na waseme. Si tumetaka wenyewe kuwa brandi. Juzi ulisema kuhusu handbag yako ukajibu vizuri kabisa. Nani alionekana mjinga baina yako wewe na dada feki wa taifa alilokimbia? Yes, mengine yajibu, lakini mengine potezea, na hiyo ndio raha na karaha ya kuwa maarufu ama star. Inauma, lakini tustahimili tu. Hope next time ukisemwa tena utafanya na party ya kufurahia ukubwa wako, hapana kulia na usihuzunike ndegelek. And then Nandy akacomment na kusema thanks bro, akamtag Haji Manara. Nikukumbushe kwamba Haji Manara na Diamond Platnumz ni marafiki wakubwa sana sana sana, na kipindi cha hivi karibuni wamekuwa karibu zaidi, tumeona katika parties mbalimbali pamoja. Haji Manara ameandaa party, Diamond akaenda, Diamond ameandaa party, Haji Manara pia akaenda, lakini ametoa pia huo ujumbe ama wasaa akiwa anamaanisha kwamba hatopenda kuona hii migongano inaendelea kutokea baina ya watu wawili ambao anawapenda sana na kuwaheshimu. Guys, mimi sina la ziada, na hayo ndio ambayo Haji Manara amezungumza akimuinclude na Mange Kimambi humo ndani, na amempa makavu kweli kweli kama ambavyo mmeweza kusikia hapo nilivyowasomea huo waraka wake. Amesema kwamba anajiita dada feki wa taifa, ananiandika kila siku kwa mabaya tupu, lakini mimi sijawahi kupungukiwa na lolote. So amemtaka Nandy kuendelea kuwa strong, ajue kwamba yeye ni maarufu na kusemwa ni moja kati ama ni Ni miongoni mwa kitu ambacho lazima kimtokee kwa sababu amechagua mwenyewe kuwa maarufu, na pengine kama angekuwa hataki kuwa kusemwa basi angekaa tu huko uraiani ama kijijini kwao Uchagani ama Upareni huko, aone kama kuna mtu ambaye angehangaika na yeye. Lakini kwa kuwa ameamua mwenyewe kuwa maarufu, basi avumilie yote tu, kwa sababu hayaishi leo wala kesho. Haya guys, mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe. Bye bye.